Bana kutoka kule Gang Gang, oya oya, kutoka kwa kijana kutoka katika lebo ya Konde Gang, huyo anamuita Ibraah. Ibraah basi kupitia ukurasa wake wa Instagram basi bado anaendelea kumshikilia Baba Levo kwa yale ambayo alikuwa ameyasema katika moja kati ya interview kwamba asilinganishe yeye na Diamond Platnumz, kitu ambacho yeye Ibraah hana pesa yoyote hata inayofika milioni 300 katika akaunti yake ya benki mpaka kwa hivi sasa. Basi Ibraah amedondosha mwandiko mkali sana akasema kwamba Mapua vipi, mbona leo kama haujafuata maagizo ya bosi utafukuzwa kazi, hakuna neno jingine ulilosahau kusema. Akaweka emoji ya kucheka na huku akasema kwamba hela mnazo matajiri na sisi maskini vipi kuhusu heshima? Heshima yetu mapua, yani anamaanisha kwamba mapua unanipa mashaka hivi mwenzetu, yani ananipa mashaka hivi mwenzetu. Ukubwa wa busara sisi, ukubwa ni busara. Sisi tulifundishwa kuishi na watu kama nyinyi, acha tu tuishi Mapua. Gang gang, muda hautoshi, kesho tula jipya. Yani anataka kumaanisha kwamba tuna jipya wanangu chizi, kwa maana ya kwamba Ibraah anataka kuachia chuma katika siku ya kesho, huku pia akijaribu kumwambia kwamba Mapua, yani Baba Levo, aachane tu na maisha yake, kikubwa ni heshima, yani heshima ifuate mkondo wake. Ibraah bado anastiki na yale ambayo basi binafsi nahisi kabisa kwamba anajaribu kumaanisha kwamba katika game kwa hivi sasa anafanya poa na heshima basi ifate mkondo wake, kulingana na kwamba heshima ya wasanii wengi katika game imekuwa tofauti, kulingana na kwamba Diamond Platnumz amefanya mambo mengi katika game, lakini kwa hivi sasa Ibraah naye ameibuka katika kipindi hichi kifupi almost mwaka mzima, na amefanya collaboration nyingi sana na zote zimefanya poa. Sasa basi alikuwa anahitaji tu kupewa heshima yake kulingana na yale ambayo basi alikuwepo ameyafanya katika game. Pamoja na kwamba Diamond Platnumz amefanya mengi, basi na mimi nipeni heshima yangu, yani heshima yangu inapaswa ifuate, yani inapaswa nipate heshima yangu. Hicho ndicho ambacho Ibraah anajaribu kuking'ang'ania hapa. Basi bana, mimi sitakuwa na ziada kwa muda huu. Ni Harmonize News, bye bye for now.